Hatimaye RIPOTIYAMARIDHIANO iliyokuwa ikisubiriwa na Wakenya imezinduliwa jijini Nairobi na Rais Uhuru KENYATTA akishirikiana na kiongozi wa upinzani Raila ODINGA na kushuhudiwa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi. Kutoka Nairobi, Duncan Maiche anaripoti.
KENYA ni kwa maendeleo ya KENYA.
Ripoti hiyo hii leo ikishuhudia Rais Uhuru KENYATTA kuitambulisha kwa umma katika hafla iliyoandaliwa katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi baada ya kupokezwa rais na kiongozi wa upinzani hiyo jana. Jopo hilo likiundwa miezi 15 iliyopita baada ya mwafaka wa ushirikiano baina ya Rais KENYATTA na Raila baada yao kuzika tofauti zao za kisiasa. Jopo hilo likichukua maoni ya Wakenya yatakayosaidia kusuluhisha masuala tata miongoni mwao vurugu za kila baada ya uchaguzi mkuu, uhasama wa kikabila, ufisadi miongoni mwa mengine. Mwenyekiti wa jopo hilo Seneta Yusuf Haji akisema kuwa mapendekezo ya ripoti hiyo yataleta umoja na usawa humu nchini.
Ni ripoti ya kwanza katika nchi hii ambao wale watu wanyonge, wadhaifu na walio uwezo wameweza kutoa maoni yao.
Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi akisifia hatua ya Rais KENYATTA na Raila ODINGA katika kuliunganisha taifa. Aidha, amewahimiza Wakenya kuiga mfano wa Tanzania na kuasi ukabila kama njia mojawapo ya kuafikia umoja wa taifa.
Kabila kwetu mwiko, na muachane na maradhi ya siasa za kikabila. Mambo hayo ya ukabila kwa muda mrefu yamelea rushwa. Bahati mbaya katika bara la Afrika tumeruhusu mno siasa za madaraka, politics of power, badala ya siasa za maendeleo, politics of development. KENYA ni wamoja kwa maendeleo ya KENYA.
Akiongea katika hafla hiyo, kiongozi wa upinzani Raila ODINGA akisisitiza haja ya Wakenya kuungana na kudurusu ripoti hiyo kwa manufaa ya taifa zima bila kuangazia makabila wanakotoka.
Watanzania wanadumisha kitu inaitwa Utanzania. Tanzania kwanza, kabila pili. Na ndio sababu umeona Mwalimu Nyerere alitoka kwa kabila ndogo ya Wazanaki na akawa rais wa Tanzania. Tena toka huko Bagamoyo, kabila ndogo tena, wanahusiana na Wakamba hapo kwetu. Maana yake waangalie kabila, wanaangalia wewe ni mtu gani. Hiyo ndio KENYA mpya tunataka kujenga.
Rais KENYATTA akisisitiza kuwa ripoti hiyo inatoa fursa ya kuwaunganisha Wakenya na kuepusha mfarakano kila baada ya uchaguzi mkuu.
Wacha tuwatengenezee shida zao, tutengeneze shida za kisiasa, kwa sababu kwa ukweli tabu moja katika siasa zetu ni kwamba tukiingia mashindano, wale ambao wanashinda tunasema tumeshinda, wale ambao wameshindwa wanasema sasa sisi tuko wapi? Hiyo ndio kitu inaleta shida. So lazima tutafute system sisi kama Wakenya ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atajisikia yeye ni mshindi.